Yatupasa suala kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binaa utaipata kwa himma.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu, habari zenu? Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala sisi ambao aliotupa neema za afya lakini na uhai. Wapo wenzetu wa wengine ambao bado afya zao za migogoro, lakini ni neema utakiwa kushukuru sana Allah kwa sababu neema hiyo uliyokuwa nayo kuna mwingine anaiomba na anaihitaji, lakini kuipata kwake inshu. Kwa hiyo wewe uliojaliwa hiyo neema, basi mshukuru Allah tabaraka wa taala hata kwa kusema alhamdulillah, lakini usipende kumchunguza au kumwangalia yule ambaye aliyekuzidi, basi itakupelekea kuwa mwenye ufinyo wa kushukuru, lakini utakuwa na pupa ya kutaka uwe kama yeye, mwisho wa siku kumbe sio. Lakini mwangalie huu alikuwa nyuma yako, basi huyu ndio atakupa ibra, basi na kumshukuru Allah kwa ile nafasi ambayo amekupa wewe. Alhamdulillah, tumekutana tena kwa mara nyingine. Ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike na kucomment ujumbe chini ya video kuacha ni jambo muhimu, jambo zuri pia. Lakini alama nyekundu hiyo hapo na kuomba uiguse insha Allah, ili mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Na jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Nimeahidi kwamba baada ya darasa na kiripu video zile zilizokuwa zinaelezea masaa mbalimbali katika masiku ya wiki yote, basi nitaleta darasa kuhusiana na bukhuri za masiku. Basi leo insha Allah tutaelezea kuhusiana na bukhuri zile, kila siku na bukhuri yake, lakini pia tutaelezea kuhusiana na malaika muakkal aliyewakilishwa katika hiyo saa, katika siku hiyo. Mimi nakuomba au nikuombe, endelea kufuatana pamoja nami ili uweze kupata haya. Kwanza ndugu yangu, nikupe kanuni, na kanuni ni mwongozo na ni lazima iweze kufuatwa, na ni lazima utambue kanuni ya hilo jambo unalolifanya. Sasa kanuni ya ruhani, kama kweli unahitaji kufanya au kama kweli wewe ni mtabibu, basi chukua hii kwamba idha aradta an ta'mala amal, idha aradta an ta'mal amalan min ayi al-a'mali shi'it fasta'in billahi wa bimalaki al-mu'akkal bih wa tasbihihi wa taqra'u qabla al-azima ismul malaku au ismul malak. Unachotakiwa kutambua ni kwamba unapohitaji kufanya amali au kazi yoyote ile miongoni mwa kazi za tiba, imma kuvuta, imma kupiga, imma kupatanisha, imma kufarakanisha, imma kuondoa, ayu amalu min amali tib waruhani walfalak, kazi yoyote ile miongoni mwa kazi za kitabu falakia, basi tambua kwanza kabisa, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kanuni hii ni muhimu sana ndugu yangu. Kanuni hii ni muhimu sana katika masomo yote tuliyofundisha katika chaneli hii, yale tuliyokwisha ya kuyajua kuyasoma, na yale ambayo tunayoyasoma, na yale ambayo tutakuja kuyasoma. Kanuni hii ni muhimu sana kuliko unavyofikiria wewe. Unapotaka kufanya kazi yoyote ile, kwanza mtake msaada Allah, lakini na malaika ambaye amewakilishwa katika hiyo saa, malaika ambaye amewakilishwa katika saa hiyo. Utambue kwamba kila saa ina msimamizi wake, lakini pia yupo malaika mkubwa kabisa, yupo malaika ambaye yupo katika saa hiyo, na malaika huyo ana tasbihi zake pia. Kwa hiyo kumtaja au kutaka isti'ana, yani msaada kwa Allah, lakini na malaika aliyewakilishwa katika hiyo saa na tasbihi yake. Tasbihi maana yake ni kwamba ule uradi wake huyu malaika. Wataqra'u Qabla al-azima ismu al-malak, kabla hiyo azima yako, kabla ya hiyo kazi yako, basi utataja jina la huyu malaika, utamtaja huyo malaika kwa tasbihi yake. Kwa sababu gani? Fa inna al-amala la yasluhu wala yatimu illa bishurut, hakika ya kazi ndugu yangu yoyote ile haiwezi kusihi na wala haiwezi kutimia na haiwezi kuwa sahihi, haiwezi kuwa vizuri isipokuwa kwa sharti. Sasa sharti zake ni zipi? Faman asaba shuruta, yoyote mwenye kupatia katika hizo sharti, faqad tamma amaluhu, lazima amali yake na kazi yake hiyo itatimia tu vizuri, la shaka. Sasa sharti ni ipi? Sasa hizo sharti ni zipi? Sharti yake ni isti'ana, kutaka msaada Mwenyezi Mungu, lakini na kumtaja huyo malaika aliyewakilishwa katika hiyo saa na tasbihi yake, lakini na bukhuri zake. Sasa insha Allah leo tutaanza na siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili, malaika gani ambaye amewakilishwa katika siku hii ya Jumapili, ambayo siku ya Jumapili ni Shams. Tumesema mtawala ni Shams. Sasa malaika aliyewakilishwa katika siku hii anaitwa Ruqyail. Huyu ndio malaika ambaye yupo siku hii ya Jumapili, Ruqyail. Sasa kwa mfano nataka kufanya kazi labda ya kuvuta mpenzi au kuvuta, kufanya yoyote ile yani, utataja jina lake huyu. Kwanza utaanza na kutaka msaada kwa Allah tabaraka wa taala, kisha utamtaja huyu malaika na utaisoma tasbihi yake. Ni ipi tasbihi yake? Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, ya hayyu ya qayyum, Allahumma inni as'aluka bismika al-aziz al-kabir alladhi faddaltahu ala jami'i asma'ika kulliha, azizuha wa sharifuha wa rafi'iha wa rafi'uha wa jamiluha wa kabiriha wa kabiruha. Hapo ume isti'ani kwa Allah tabaraka wa taala kupitia jina lake, afu ndo unasoma kasamu ya huyu malaika. Sasa aqsamtu alayka ya Ruqyail bihaqi man lahu al-izza wal jabarut wa bihaqi al-baqi ad-daim alladhi la yamutu wa bihaqi man lahu al-ismu wal asma'i wan nur alladhi la yatfa'u wa bil arshi alladhi la yazul wa bil kursiyyi alladhi la yataharrak wa aqsamtu alayka ya Ruqyail bihaqi llahu alladhi kana wala laylun daj wa bihaqi llahu alladhi kana wala nahari yudhi wa bihaqi alladhi kana wala yajri al-ujaj wa bihaqi llahu alladhi fi ulwi samawatihi jabarutihi illa ma kunta auni fi hajati kadha wa kadha. Kishafika hapo unataja hiyo haja yako sasa. Basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala utaona mambo yatakavyokuwa ni yenye kwenda sawa. Hii ni siku ya Jumapili, lakini bukhuri ambayo ya siku hii ya Jumapili ni sandarusi. Bukhuri ya siku ya Jumapili ni sandarusi. Basi inshallah nafikiri kwa uwezo wake Allah hiyo ndio ajabu ya siku ya Jumapili kwa bukhuri yake na tasbihi na malaika ambaye amewakilishwa siku hiyo katika kazi yoyote ile ambayo unaitaka kuifanya. Amani yake Allah izidi kwa nanyi. Nafikiri insha Allah tutaendelea katika darasa ijayo.